Haiwezekani Yanga amesema ndani ya miaka 4 basi na sisi tuone ule uwanja. Hata hizi hatua ambazo wanazopitia ndio ujenzi wenyewe. Yaani ujenzi lazima uwe na mchakato kuanzia A to Z. So to me, mi naona ujenzi unaanzia katika makaratasi, kwa sababu uwanja, nyumba, jengo, kitu chochote unakiona kwanza kwenye mchoro. Umeelewa? Architect akikupa map ambao mnaenda kufanya kazi, ujenzi unaanzia pale. So to me naona ndo ujenzi umeanza katika hivyo vikao vyao, taratibu zao, lakini press zisiwe nyingi kuliko huo ujenzi wenyewe.
Unaamini press ziko nyingi kuliko ujenzi wenyewe?
Kila siku utasikia leo tathmini kutoka labda Marekani wamekuja kutushauri. Kesho utasikia hivyo, ila ndio mpira wetu wa Tanzania.
Jana niliposti ile ya walioposti Simba kwamba wamehamia KMC. Moja ya comment ambayo nilikutana nayo ya kwamba katikati kulikuwa na ni Mo alizungumza kwamba anataka ujenge uwanja wa bilioni 30. Na ikumbukwe kipindi hicho hicho Jeruti alijaribu kujenga uwanja wa bilioni 5. Watu wakawa wanajumuisha kwa nini wasichangane zile pesa na wakatengeneza hata uwanja ambao unaingia mashabiki at least 15,000 wakajipatia uwanja wao na kuacha kuwasumbua sumbua baadhi ya timu zingine.
Sasa hapo umetaja watu wawili tofauti. Mo ana mipango yake, Jeruti ana mipango yake. Na uzuri hawakusema sisi tunataka tuchange. Umeelewa? Unajua uwanja sio harambee kama ambavyo huko awali ilikuwaga tuchangishane tuchangishane, lakini mwisho wa siku hatujaona kitu ambacho kimetokea. Kwa hiyo kama wangekuja na wazo la kusema tuchange, basi hayo maswali yangejibiwa hapo, bwana, kwa hizi hela mnachanga uwanja unakamilika lini? Lakini kwa sababu kila mtu ana mipango yake, ngoja tuwape muda tuone. Unajua muda ndio msema kweli. Yaani mtu akisema bwana wewe haujui kutangaza mwanangu, mpe muda tu. Bwana wewe nyie video zenu haziende viral, mpe muda. Sijui bwana nyie bwana kazi zenu nyie mnakurupuka, mpe muda tu. Muda ukifika atajua wewe unajua haujui. Muda ukifika atajua video zenu zinaenda viral haziendi. Muda ukifika atajua tu. So tuwape muda. Alafu tutamjua sasa mkweli ni nani na aliyekuwa na siasa kati yao wawili ni nani. Yeah.
Sasa tuangalie kwa pale KMC. Sasa hivi kuna timu tatu pale jumla za kuwa Simba, Young Africans na KMC. Sakata la watakuwa wanapishanaje kufanya mazoezi kwa mfumo?
Kwanza katika kanuni za Ligi Kuu Soka Tanzania Bara zinakuhitaji timu kuwa na uwanja wa mazoezi, sio uwanja tu wa kwenda kuchezea mechi, bali kuwe na uwanja wa kufanyia mazoezi. Wanapofanyia mazoezi Simba panajulikana, wanapofanyia mazoezi Yanga panajulikana, na wanapofanyia mazoezi KMC panajulikana. Hawawezi wakaingiliana katika ratiba. Hata mechi wakati KMC anacheza sio rahisi, yani siku anacheza KMC, siku acheze Yanga, siku acheze Simba na uwanja eneo hilo hilo. Umeelewa vizuri? Kwa maana kwamba mpishano utakuwepo tu. Labda kwa sababu ya Simba na Yanga hawa wawili wenyewe hawawezi, ni mafahari, hawawezi wakakaa zizi moja, ndio zitaibuka tu zile purukushani, lakini sidhani kama kutakuwa na mwingiliano kwa sababu Simba alikuwepo, KMC aishaye kupatumia pale wakati Yanga anatumia, na KMC mwenyewe pia anafanyaje? Anatumia. Hapawahi kutokea kwamba siku ya mechi moja timu zote tatu zimefanyaje? Zimegongana. Hapana.
Kwa hiyo naamini kwamba wataweza kukaa pamoja na watafodi vitu vyote ambavyo vinahitaji matumizi ya uwanja.
Wataweza, ila watafute vya kwao. Simba na Yanga wajenge uwanja. Kwa nini mnang'ang'ania vitu vya watu?
Na Mungu wa juzi hapa.
Namungo ana uwanja, Azam ana uwanja, KMC wana uwanja, Mtibwa Sugar wana uwanja. Wao wanashindwa nini kuwa na uwanja?
Ndio yale ambayo yanaibuka ya kusema kwamba ulanguzi umezidi sana kwenye hizi timu kubwa.
Mimi sina imani kama ni ulanguzi na siamini kama ni ulanguzi. Hawajaamua. Zikija mechi za kimataifa wale utasikia wanajisifu, sisi tumejaza watu 60,000, tumejaza watu 60,000, uwanja sawa kwao. Wao wanashindwa nini kujenga uwanja wao? Lakini nikukumbushe Yanga sometimes ni wabaidi. Yani watu watajaza uwanja wakiambia sasa tuunganishe nguvu, tuongeze uwanja wetu, mtaanzisha harambee fresh, haitaenda popote.
Lakini mashabiki ndio ambao jana walikuwa kwenye comment wanalia sana, kwa nini tusichange tukatengeneza uwanja wetu? Tunapata fedheha, maana ghafla ghafla usiku tunahamishwa tena virago vyetu kutoka Isamuhyo na kuelekea KMC. Uone kama ni fedheha.
Ni rahisi sana kuchanga maoni kwenye mitandao ya kijamii. Ni rahisi kuchanga comment Instagram, ngumu kuchanga hela. Baba, kitu kinachohusu hela weka mbali na watoto. Yaani hela ni ngumu kutoa, hela ni ngumu kupatikana. Hela.
Kuihifadhi. Ukiwa na uwezo wa kuhifadhi hela, ukiwa mrahisi wewe mtu akikwama kumpa hela, wewe ukiwa na urahisi wa kupata hela, basi jitathmini mara mbili. Rahisi sana kucomment, ila kutoa hela ni ngumu.
Kwa hiyo hao comment wabaki kwanza pembeni, tuangalie majukumu ambayo yanaenda mbele.
Baba, pita kwenye peji ya Simba, zile comment za kuchanga zile haziendani na pesa watu wakiamua kutoa. Ngumu sana. Wewe famasiala na mbongo akupe lake. Usifanye masiala. Mbongo yuko tayari afanye starehe na akununulie pesa ya kufanyia anasa. Lakini ukimwambia bwana mimi nimekwama bwana nataka robo ya unga na kuangalia mara mbili vipi huyu? Sasa mtu ete wewe Watanzania wako mashabiki wa Simba na Yanga wako jezi zao mpaka leo watu wanavaa jezi feki. Uwanja mbali jezi, mtu ambaye jezi imetoka hii shilingi kadhaa, jezi zinapatikana sehemu fulani fulani fulani, mtu ambaye nani akanunua jezi ya
Mpaka zinashuka shilingi 10,000 lakini mtu anakomaa.
Yaani mtu ana jezi, unaona wale wadhamini wanaoprintiwa hapa wanaenda kununua jezi zao ambazo hapa ukishika kama hamna kitu, ila ukisoma anaonekana mdhamini. Umeelewa? Mtu jezi tu ananunua feki, atachangia uwanja ambao unagharimu mamilioni ya pesa.
Tutoke kwenye uwanja tuelekee kwenye tetesi ambazo zimekuwa zikipita kwenye nyenzo tofauti tofauti kuhusiana na Chobwedo. Ya kwamba anahusishwa na baadhi ya vilabu vikubwa.
Chobwedo anahusishwa na kwenda Simba.
Fiche fiche.
Chobwedo anahusishwa na kwenda Simba. Heshimu TRA United kwa sababu ndio timu ambayo ana mkataba nayo mpaka sasa. To me, nikiona Chobwedo anahusishwa kwenda Simba, mimi kwangu nafurahi kwa sababu ni Mtanzania. Umenielewa? Kuliko tukasikia wageni wanakuja afu wageni wenyewe wanakuja hawapati nafasi ya kupambania namba, na wakipata hawaoneshi. Baadhi yao walikuja kina Mutare ameondoka, sio kina Mukwala ameondoka, sijui wachezaji kibao kina Balakonte, sio kina nani, sio kina, wanaondoka. Ila tukiona wachezaji wazawa wanahusishwa katika hizi klabu kubwa, kwangu mimi nafurahia kwa sababu Chobwedo kati ambavyo anavyopata nafasi ya kushiriki hadi michuano ya kimataifa ndivyo ambavyo tunaisha timu yetu ya taifa. Akipata nafasi pale akionesha, tunakuwa na mchezaji mzuri kwenye timu ya taifa. Kagoma anatusaidia national team, lakini pia anaonesha pale Simba Sports Club, si ndivyo? Mzize namna ambavyo ameperform kwenye Yanga alikuwa anatusaidia kabla hajapata majeraha, si ndivyo? Kwa hiyo linaonekana kwangu mimi Chobwedo kuhusishwa kwenda Simba, mimi kwangu napigia mstari 100%. Kama ameshaenda, kama hajaenda, kama anahusishwa, kwangu mimi kwanza nafurahi kwa sababu TRA anacheza, ameonekana, wamempa nafasi, ameonekana, ameonesha. Kwa hiyo kama amepata nafasi ya kwenda pale, basi akaoneshe zaidi. Watu wasije wakasema Chobwedo ni mchezaji machachari, sio hatari. Kama ni machachari, mbona kati mkikutana naye mnashindwa kupata matokeo kwao? Mnamtetemeka, watu wanadondoka kila wakimkaba watu wanaambulia kula nyoya. Kwa hiyo kwangu mimi napongeza, na Chobwedo anaweza akacheza Simba, Chobwedo anaweza akacheza Yanga. Bro, yani kwa mfano sitaki kumkosea heshima mchezaji yoyote. Nakupa tu mfano. Kama pale Yanga, kwa mfano bila kuangalia position kwa kule mbele, si ndio? Labda tuseme wanacheza wakina Buba, umeelewa, wanacheza labda wakina Edmund kule mbele, wanacheza wachezaji tofauti tofauti. Chobwedo anashindwa nini kucheza? Simba kuna wanacheza kina Aniseti, wanacheza kina Libasse, Chobwedo anashindwa nini kucheza? Kwani wale wanacheza mpira gani Chobwedo ashindwe? Sasa
ila nikuulize kitu hiki hapa brother, nikiondoka bila kuuliza itakuwa vigumu sana. Tumeona wachezaji wengi wanakuwa wanafanya vizuri kwenye vilabu vidogo, ila wakienda kwenye vilabu vikubwa wanafeli. Tatizo linakuwaga ni wapi labda?
Kwanza kuto kupata nafasi. Yaani unaweza ukaenda kwenye hizi klabu kubwa, ukikosa nafasi itakuwa vigumu wewe kuweza kuonesha. Nitakupa mfano, wakati anakuja Romain Folz Yanga, alikuwa chaguo lake pale katikati, miongoni mwa wachezaji alikuwa anakubali Aziz Andabwile. Amecheza pale, umeelewa? Ameonesha na alikuwa anategemea watu mpaka wakawa wanashangaa, hivi unamweka sijui fulani bench, unamweka Aziz, unamwacha Aziz Andabwile. Ah, yule si amesajiliwa kwa ajili ya Yanga, atacheza kwa ajili ya Yanga sababu ni mchezaji wa Yanga. Kwa hiyo kuna muda wanashindwa kuonekana na kuonesha kwa sababu ya kuaminiwa. Waaminiwe. Yani uaminifu unakuwa mdogo. Bro, unaona wewe namna ambavyo unafanya interviews. Watu watakuchukulia poa. Jamaa sijui ametoka wapi na cameraman wake tu ofisi kwenye begi, lakini angetoka mtu kutoka jiji nioji kwanza mimi ningesha post leo na interview kutoka kwa mtu kutoka Ubelgiji sijui na nini. Sisi wenyewe tunathamini kwamba mtu akija na passport nyingine, maneno nitakata hizi clip nitashare, tutapiga selfie, tutafanyaje bwana, interview inaenda mbali. Lakini wale wa Ubelgiji sisi hatuwa follow, hatujui Kazi zao wanavyofanya, umeelewa? Anakuja mwandishi kutoka nchi nyingine huko, hatujui ana ukubwa kiasi gani, hatujui ana impact kiasi gani ndani ya nchi yake. Akija huko sisi tunafanyaje? Tunampokea, tunamheshimu. Lakini sisi wenyewe utasikia bila hiki usifanye kazi, bila hiki. Mimi nadhani hata hao wengine wanakuja huko, kwa mfano wa kazi yetu hii tunaofanya, tungewadivert na ithibati. Umenielewa? Ili kuheshimisha hawa wa kwetu waliokuwepo. So ni mfano ambao una relate na namna ambavyo tunathamini sana kutoka nje kuliko hawa wa ndani. Yaani mchezaji wa nje anapewa muda. Mchezaji wa nje anathaminiwa. Umeona ile imani ambayo watu walompa Dube? Imani ambayo walompa Prince Mpumelelo Dube, watu walikuwa wanampa muda, wanampa nafasi, wana hivyo. Basi ile ile imani mimi nataka wampe Edmund John.
Aoneshe kitu.
Aonyeshe kitu Edmund John, wampe nafasi acheze, wampe muda, wamtengenezee hadi promotion, bwana huyu Edmund John tunaenda naye. Ile ile imani waliokuwa nayo kwa Prince.
Unaona mimi wachezaji wazao wakipewa muda watafanya vitu vikubwa sana kuliko wale wachezaji ambao wanatoka nje.
Mpira ni ule ule. Mpira ule ule. Nani huyu ni Mwanengo?
Yeah, Mwanengo.
Wacheza wapi?
Mwanengo ziko Simba.
Yuko Simba eh? Mwangosi?
Mwangosi yuko Simba
Eh?
Eh, Mwangosi yuko Simba.
Mwanengo?
Mwanengo yuko wapi?
Mwanengo yupo Yanga eh?
Yupo Yanga.
Ehe. Sasa ile imani ya Dube pia wampe Mwanengo. Ile promotion alompa Dube wampe Mwanengo. Ile imani kabisa, yani kumtegemea Dube wamtegemee na Mwanengo. Si mzawa.
Na ile imani ambayo wanampatia Selemani Mwalimu wampe na Mwangosi.
Wampe na Mwangosi Haaland wa Mbeya. Umeelewa? Haaland wa Mbeya apewe imani kama ambavyo alivyopewa na Mwalimu. Alivyopewa Mwalimu. Tunasema Mwalimu ndio striker, sijui kijana bado ana nafasi ya kujifunza hivi na hivi na hivi, anahitajika kupewa striker kiongozi pale, senior striker wa kuwa naye pale mbele. Basi ile imani pia apewe na Haaland wa Mbeya Mwangosi, afanye mambo. Kwa nini tunaamini watu kutoka nje ili hali sisi wenyewe tunawakataa kwetu? Ikija national team call up wale hawapo, unajua wanaenda kwenye timu zao, unajua. Yep.
Kwa namna ligi linavyoenda, pengine unaona Simba wana nafasi ya kuwania ubingwa?
Kwa namna ambavyo ligi inavyoenda, Simba ngumu. Simba ngumu. Kama alishindwa kuchukua ubingwa tofauti ya pointi 1, wataweza kwenye pointi 5? Umeshindwa kushiba kwenye sahani, utashiba kwenye kisosi. Wajipange, wajipange msimu huu Simba wakikubali kudondosha hata alama moja katika mechi zilizosalia, basi totally na Yanga nao wakiendelea kushikilia bomba pale pale, Yanga ubingwa wanaochukua.
Tumalize na hili la Chama. Na nilikuona nao pia umepost kama sijakosea. Na Clatous Chota Chama kwenda goli lake kwenda viral sana. Hadi CNN kuliposti, lakini baadhi ya watu wanalidharau goli la Clatous Chota Chama. Sijajua ni kwa sababu ni mchezaji ambaye anacheza katika ligi yetu, lakini pia aona alizungumziaje goli la Clatous Chota Chama?
Bwana Chama ameshaonyesha kila kitu, ameprove, hakuna cha kuongezea. Goli zuri, kamfunga kipa mzuri, kaifunga timu nzuri, kamfunga bingwa mtetezi, kamfunga kipa ambaye amefanya Yanga kuwa imara back to back katika misimu yake. So far hakuna cha kuongeza kwa Chama. Kwangu mimi lile ni miongoni mwa magoli bora kati ya bora ambayo amefungwa katika ligi kuu, na natamani akipata nafasi akicheza na Yanga aendelee kuonyesha zaidi, awafunge vizuri zaidi.
Yule mzee afunge zaidi. Unashangaa ligi yako nominated ya magoli bora duniani.
Ah, kwa duniani uongo, kuna magoli mengi bwana. Yaani we kuna magoli yanafungwa mpaka leo unashangaa, lakini lake ni miongoni mwa magoli mazuri.
Shukrani sana.
Poa poa.